Baadhi ya mashuhuda wametupia lawama kikosi cha zimamoto mkoani Singida kuchelewa zaidi ya masaa 2 kufika katika eneo la tukio, jambo ambalo limesababisha maduka hayo yote kuteketea kwa moto. Hata hivyo, mashuhuda hao wamesema baada ya gari la zimamoto kufika katika eneo la tukio kuzima moto, liliwahi kuishiwa maji kwa sababu lilikuwa na ujazo wa maji machache, kitendo ambacho kiliwalazimu wananchi kutumia ndoo za maji kuzima moto huo. Pia wengine wametupia lawama kwa manispaa kuruhusu wafanya biashara kujenga maduka katika njia za tahadhari.
Tuna moto umeanza sasa hivi una zaidi ya masaa 4 moto unawaka hapa kwenye tukio. Niko kuanzia mwanzo wa tukio, tukio limeanza hapa moto unawaka, lakini hatujajua chanzo cha moto huu umeanza kwa nini. Fire ya Singida imekuja baada ya masaa 2 kufika eneo la tukio kuzima moto, lakini fire imekuja na maji kidogo.
Akieleza kamanda wa kikosi cha kuzima moto mkoani Singida Bwana Kelvin Mapunda amesema sababu ya wao kuchelewa kufika katika eneo la tukio ni gari lao lilikuwa likibadilishwa matairi na ikawalazimu kwenda na tairi moja moja, na pindi walipofika kutaka kuzima moto, wananchi wenye hasira walikata mpira wa maji kwa kisu na kuanza kuwashambulia kwa mawe.
Kia kurudi huku gari yangu tairi mbili zikawa zime basti zote mbili. Kwa hiyo tukaja single. Asubuhi nimetoka nimeenda kununua tairi mpya ili niweze kukaa standby. Wakati naenda kununua tairi tayari zimefika pale. Napeleka waende wakajaza upepo. Mara napata simu ya moto. Kwa hiyo nikabidi nikaze zile single ili tuje kwenye moto. Wakati tunakuja kwenye moto taratibu, huwezi kukimbia kwa sababu umebeba maji. Tunakuja taratibu. Tunafika hapo tunashambuliwa kwa mawe. Wamepiga gari langu ambalo nimepanda mimi na wengine wanataka kunipiga mimi. Kwa hiyo nakuja hapa tunaanza kuzima moto. Tunataka kuzuia kwanza kule moto unakoenda. Tukate moto, tupambane na huu moto mwingine. Wananchi hawataki, wakachukua visu wanakata mpira. Wamekata mpira.
Kutokana na wingi wa watu waliofika katika tukio, huku wengine wakiokoa mali zao na vibaka kupata fursa ya kuiba na watu wengine kuwashambulia askari wa kuzima moto kwa kuwapiga na mawe, jeshi la polisi kwa kutumia pikipiki walifanya kazi ya ziada kuwatuliza na kuwatawanya wananchi ambao walikuwa na hasira kali. Wakati huo huo, daraja ambalo lilisombwa na maji siku ya tarehe 1 katika kijiji cha Mnung'una, Singida vijijini, na kusababisha magari zaidi ya 200 kushindwa kuendelea na safari, limefukiwa na magari yameanza kupita. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone amesema kufanikiwa kwa zoezi hilo kumetokana na ushirikiano mzuri wa TANROADS Singida, wananchi na serikali ya mkoa wa Singida.
Lakini leo kazi iliyofanyika mmeona wenyewe. Hakuna aliyeamini kwamba magari leo angepita hapa, lakini kwa ushirikiano wa TANROADS, wananchi, serikali yao ya mkoa na vyombo mbalimbali ndio imetuwezesha saa hizi magari kuweza kupita, na tunaamini mpaka ifikapo saa 2 usiku au saa 3 hapatakuwa na gari hapa.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuokolewa kutoka katika maduka haya 7 ambayo yalikuwa yakiteketea hapa mkoani Singida. Na hapo nyuma kama jinsi unavyoweza kuona ni baadhi tu ya wananchi wa Singida mjini ambao wamefika kushuhudia kuona tukio hili la moto. Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa soko ambapo maduka 7 yanateketea kwa moto, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.